Utakuwa sawa. Utakuwa sawa. Pole. Lakini mmangu, hivi imekuwaje mpaka umeanza kuzimia hivi ghafla? Mimi sijawahi kukuona.
Ni ukweli, mawazo tu sawa, na kitu kingine mimi sijala.
Hujala? Kwamba njaa ndio inakufanya uzimie? Pole.
Asante.
Alafu mmangu, mimi nilikuwa na ombi moja. Naomba kwa sababu wewe sasa hivi unaumwa, uko hapa unashinda unalala, basi naomba mimi niende nikafanye biashara.
Basi sawa, ila ngoja kwanza nifikirie sawa.
Ngoja ufikirie, na humo ndani tunashinda na njaa, na unasema wewe unazimia kwa sababu ya njaa. Pole.
Basi sawa, nimekuelewa. Ila unatakiwa kwa makini bwana, maana tu unajua mapenzi sio kama mimi na wewe. Ah.
Sawa, mimi nimekuelewa. Mimi nitakuwa makini na kuahidi. Asante. Ah, sasa ngoja mimi nikakupikie.
Mimi sitaki chakula kingine, mimi nataka uji tu.
Sasa uji utashiba eh.
Mimi nataka uji bwana. Ah.
Jirani.
Eh, dada, kumbe umerudi.
Nimerudi shoga.
Karibu.
Asante.
Za kwako.
Salama.
Salama, shikamoo.
Marahaba. Za kazi?
Salama, sijui wewe.
Ah, niko poa.
Unaendeleaje?
Kama unavyoona niko salama kabisa.
Pole.
Sio poa.
Naona ndo umetoka kwenye mihangaiko.
Yaani wewe hata bila kuhangaika nafikiri tutaishije mjini.
Kwa kweli hakuna dada. Niambie.
Unaendelea poa kabisa.
Mimi naendelea vizuri, sijui wewe.
Kama unavyoona.
Hata mimi nakuona unaendelea vizuri.
Leo hujatoka?
Dadangu hapa ndo namalizia hapa usafi ndo nitoke.
Nilijua. Wewe kiguna njia wewe, ukae nyumbani.
Hakuna dada, si unajua tena.
Asa. Nilikuwa nataka baadaye kuna mahali unisindikize. Sasa sijui itakuwaje?
Sawa dada, usijali nitakusindikiza.
Sio nimaliza kazi zangu natoka haupo.
Ah ah, usijali dada, nitakusindikiza.
Ndio maana nakupendaga. Hata ngoja nikafanye usafi wangu huko ndani, maana alafu nikimaliza nitakwambia usitoke, maana ukawie.
Sawa dada. Sitoki. Sitoki dada. Haya.
Haki ya Mungu.
Pole.
Ah, baadaye.
Haya sawa dada. Mungu huyu, sikujua kabisa kama dada atakuwa.
Ah, vipi?
Da, fresh na mbeba.
Poa kama kawa.
Mka.
Naona. Kwa nini una matatizo gani?
Mimi hapa.
Eh.
Kwa nini?
Unachelewa kufungua duka. Nimepita hapa zaidi ya mara mbili. Nimeenda hivi, nimepita hapa na gari kwenda hivi, hujafungua. Nimerudi na nakupaki gari, bado hujafungua. Nini tatizo?
Unajua bana, hapa mimi nafunga usiku sana. Kirudi mtaani nalala kwa masaa tu. Asubuhi nikiamka na hapa nifanye fanye usafi kwanza ndo nije usiku.
Ah, sawa.
Yeah.
Shida zipo. Unajua unapata sehemu kama hii ambayo unaingiza riski, unatakiwa uzingatie.
Yeah.
Utoke mapema nyumbani. Unajua sasa hivi nakwenda kazini, nafika nafungua, upate chochote.
Da, ni kweli. Ndio.
Umeona, kwa sababu kuna watu wapo tu majumbani watamani leo kesho wapate sehemu ambayo watakuwa wanafanya biashara au kuingiza chochote kile.
Yeah, ni kweli brother.
Umeona? Sasa wewe kama umepata alafu mpaka saa 3, saa 4 ndio unaingia. Yaani kama vile ndo boss yani.
Hamna, sina.
Mambo Asha.
Safi, niambie dada.
Poa, vipi?
Safi, karibu.
Asante. Naomba unga kama kawaida.
Sawa. Yaani brother, wewe acha.
Mm.
Haya mambo bana.
Mm. Ila poa.
Shazoea bana amka asubuhi mapema. Lakini sasa hivi mambo mengi, kwanza kufanya fanya mausafi nini. Watu wanaambiwa vijana oeni. Basi. Na
Naomba na sukari kilo 1.
Na mambo.
Naomba na amila.
sasa kama kawaida mbili.
Asante. Kama kawaida.
Hapo karibu.
Hapo.
Brother. Brother.
Eh, vipi?
Vipi tena?
Ah, fresh.
Naona
Hamna, hamna. Alafu yule dada namuona kaja hapo mhudumia, hujamdai pesa, maana kama vile ataleta baadaye, inamaanisha unamfahamu.
Ya huyu mteja wangu anakujaga hapa anachukua bidhaa alafu jioni analetea hela.
Wanakuja kila siku.
Ya, anakuja kila siku.
Kwani anaishi wapi?
Anapoishi sijapafahamu. Ila napajua tu anapofanyia kazi.
Ah, ila sema anafanya kazi unapofahamu, si ndio?
Ya, sio mbali, ni mbele tu hapo.
Yaani unamaanisha mtaa huu?
Mtaa huu.
Basi mimi nipeleka hapa simuoni.
Ah, yupo vipi tena?
Hamna, na unajua mimi napenda wadada kama wale ambao wanajishughulisha, wanajituma, kwa sababu kama mtu kama jinsi mzuri ila akacha ambako yote kama ajishughulishi ni kitu kizuri sana. Hamna kitu kingine zaidi ya hicho.
Ah, yeye nimempenda tu hivyo hivyo.
Eh. Au umesi nini?
Hamna.
Ah, bwana, hebu naomba kinywaji changu basi hapo nini?
Ah,
Eh, tafuta cha baridi.
hapo. Hiki hapo. Da.
Dada, mambo?
Poa, habari.
Ah, salama tu, kwema.
Kwema, za kwako?
Safi. Mandazi hapo?
Mandazi yapo.
Naomba nifungie basi.
Ya shilingi ngapi?
Niwekee mandazi 10.
Asante.
Haya.
Sema hii chenchi.
Nini?
Chenchi.
Change? Hapana, acha tu. Hiyo nimekuachia uchukue, sawa? Usijali, wewe chukua tu. Nimependa unapojishughulisha.
Asante.
Ah, pia kazi njema.
Yaani kweli, yaani siamini nimeweza kumpanga baba mwenye nyumba na kapangika bwana.
Mhm. Kabisa ulivyompanga amekubali.
Yaani ule kifuu kwake tu mtu akifuu sawa, ila kwangu mimi maji tunamwagia mwa. Na kila kitu kinakujaga kizarura tu.
Hatari.
Yaani asubuhi tu.
Hatari. Ila shemeji, sasa hivi naona dada anaendelea vizuri, hata biashara nini anafanya. Jambo la kumshukuru Mungu kwa kweli.
Yaani kuna kweli mimi namshukuru sana Mungu.
Ni kweli.
Yaani mwanamke yule anapambana. Tena anapambana usiku na mchana, tena anajituma bana.
Ni
Yaani katika wanawake 100, yaani yule nampa namba moja. Sawa.
kweli shemeji, jambo la kumshukuru Mungu kwa maisha sasa hivi umpate mwanamke kama yule mchapakazi, kazi zenyewe za moto. Kwa kweli inakuwa.
Mwanamke kama yule unapata, lakini sio kama yeye bwana. Yule mwanamke ni mwanamke zaidi ya mwanamke.
Lakini nyie wanaume nyie, ukishapata tena huko mwingine tena unamuona na maana.
Yaani hapo ndipo pagumu sasa hapo ni kweli, lakini vinakujaga tu sawa.
Usije ukamfanyia hivyo dada yangu.
Hilo jambo liweza kutokea na hata kama akitokea basi waga na mapea wallahi. Yaani mimi yule pale siwezi kumcheti bwana.
Dada, karibu. Pole dadangu.
Habari za?
Salama, karibu.
Habari ya leo.
Safi vipi?
Kwa hiyo matro.
Umeshindaje?
Salama. Jua wewe huko.
Niko poa.
Karibu.
Naona mpo majirani.
Tupo bwana.
Tupo.
Vipi? Mbona unashangaa?
Ninashindwa kuelewa kwa nini nimebaki moja. Ndio mke wangu uzembe we sawa. Yaani umeuza mandazi yote leo macho moja tu.
Sasa unataka ni dawa yote, mimi nienda kupiga picha.
Namshangaa. Sasa yaani bora ushukuru kamaliza tena unaongea ongea tena.
Ila sio tatizo kumaliza. Ile moja bora angelela njiani bwana. Sawa, ingejulikana kidogo kala hapa lipo umetembea jana huyo.
Hamna dada, atakula. Sijali.
Sikilizeni, nimechoka vibaya mno. Ngoja mimi nipumzike kidogo afu nitakuja baadaye kuongea na nyinyi.
Aya, sawa dada, pole.
Sasa wewe mwanamke ukienda ukola kidogo tu, mimi ukiamka na kupikia utakacho sawa.
Wewe tena na maneno yako.
Yaani vitendo hafanyi.
Kuongea tu ndo unajua.
Vitendo hafanyi.
Jamani, baadaye.
Aya dada. Hapo tena naona unafurahi tena. Ushajua tena mzigo ushaisha tena.
Mokota naingia tu.
Wewe umekaa tu.
Unajua tu wewe.
Haya bwana.
Da, mambo? Uko poa? Mbona umepooza hivyo? Kweli? Uko sawa lakini? Ah, no basi fungie maandazi. Anekele yale 10. Ah.